Ngali hapa hapa jijini Dar es Salaam tukiangazia matukio mbalimbali. Taasisi ya AL -HIKMA imetangaza ofa ya ndoa kwa vijana 200 mabachela ambao watalipiwa mahari na kuandaliwa sherehe za harusi, lakini pia imetoa ofa ya watoto 1500 wa kiume ambao watakwenda kufanyiwa tohara bure katika vituo na hospitali mbalimbali zitakazoteuliwa. Mwanahabari wetu anaripoti zaidi.
Wizara ikitupa ushirikiano, na nyote mmeshuhudia miaka 10 mfululizo tukifanya jambo letu ndani ya viwanja vyote viwili, Mkapa na Uhuru.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa AL -HIKMA Sheikh Nurdin Kishki amesema utaratibu wa kuchukua fomu za kujaza na kuangalia vigezo vinavyohitajika utaanza tarehe 10 mwezi wa 4 na kuwataka vijana wote wa Kiislamu kujitokeza.
Ahidi na tukatamka hadharani ya kuwa mwaka huu tutawasaidia wauage ukapera na ubachela na ubachelati vijana 200, 100 wa Kitanzania na 100 tunapeleka Burundi. Huenda baadhi ya watu wanataka kujua why Burundi. Jawabu, Tanzania tukio hili tumelifanya huu mwaka utakuwa ni mara ya 3. Kwa hiyo sadaka bora nyumbani tulikwisha anza.
Kuhusu tohara kwa watoto wa kiume, Sheikh Kishki amesema wanasubiri timu ya wataalamu na madaktari ambao watakaa na kutoa taarifa kuhusu vituo na hospitali zitakazotoa huduma hizo bure.
Naomba nitumie fursa hii niwaambie Watanzania, zoezi la kusaidia watoto wetu kuwafanyia sunna au kuwatahiri watoto 1050, hilo halichagui dini wala halibagui. Mtanzania yoyote sharti awe mtoto wa kiume. Na mtoto wa kiume kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4 mtakapo kuanzia wiki ijayo madaktari watakapokuja kutoa tarehe zao na location zao, pelekeni watoto wenu, sisi tunasaidia watu wote. Hili jambo ni jambo la kijamii, sio jambo